Katika Ufunuo pia siku ya kwanza ya juma inaitwa ni siku ya Bwana. Ufunuo 1 mstari wa kwanza ukisoma hapo chini, ukiendelea kidogo hapo, inaitwa ni siku ya Bwana. Haleluya. Kwa siku ya Jumapili haikuamliwa eti chanzo ni Konstantino mfalme sijui nini, hao wote wameishiwa hoja, wameishiwa maneno na kutaka kupamba pamba maneno yao ya kiganga waliodanganywa na nabii wao wa uongo, ili ionekane wengine wanaabudu kitu kingine kama wao wasivyoabudu Mungu wa kweli. Tunafanya ibada Jumapili na wala hatuabudu Jumapili. Amen. Amen. Ni kusanyiko tunalomwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jose. Kwa hiyo alivunja Sabato, na Wasabato wale wanaijua Sabato walikiri waziwazi kwamba Yesu ameivunja Sabato. Amen. Yaani Wasabato original walikiri waziwazi kwa matendo, kwa vitendo vya Yesu, kwa maneno ya Yesu ya kwamba Yesu amevunja Sabato, na ndio maana anaitwa yeye ni Bwana wa nini? Wa Sabato. Haleluya. Haleluya. Yohana 5 mstari wa 16 hadi 18. Yohana 5 16 18. Yohana 5 16 18. Yohana 5 16 18. Oh, tukijua kweli, kweli inatuweka huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mpango wa Mungu hapa kiwe chuo cha wana wa Mungu, cha wanafunzi wa Yesu wanaoijua Biblia katika jina la Yesu. Sio walokole wa hovyo hovyo tu ambao kazi ni kutetea hoja hata maandiko hawajui. Lazima uwe na hoja kimaandiko. So tusome hapo kwa haraka haraka Yohana 5:16 18.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Ndio. Ndio.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Baba yake Mungu anafanya kazi siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya Sabato. Amen. Amen Jose. Mungu anafanya kazi siku ya Sabato. Alimuingia kama siku ya Sabato hata duka usifungue. Usifanye shughuli. Hawa wanamwabudu Mungu yupi? Je, wanamwabudu Mungu wa baba yake Yesu ambaye ni Mungu wetu sisi sote, au wana Mungu mwingine? Kwa sababu kama ungekuwa wanamfuata Mungu Baba ambaye ni mwanaye ni Yesu Kristo, wangelifanya kazi siku ya Sabato baada ya makusanyiko yao. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Baba anafanya kazi hata siku ya nini? Ya Sabato. Hata Mwana naye anafanya kazi siku ya nini? Ya Sabato. Wangapi wananielewa? Amen. Amen. Na hiyo ni moja ya matunda kujua imani ya Kisabato ni imani ya Mungu au ni ya Mungu aliye hai wa mbinguni au ni imani ya mashetani. Maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Moja ya tunda ya waziwazi kabisa kwamba imani ya hao wanaojiita wa Sabato sio ya Mungu ni hapa. Baba anafanya kazi siku ya Sabato, Mwana anafanya kazi siku ya Sabato. Ikiwa hawa wanaosema wanampenda Mungu, wao wanapambana na Mungu, wanashindana na Mungu na wanajiita ni wa Sabato. Ni Sabato ya kiongozi wao aliyewadanganya huko Ulaya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yesu walimchukia, aliwaudhi hawa Wayahudi. Kumbuka Wayahudi ndio wa Sabato original. Hapo.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Ndio.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Walitaka kumuua haya masabato, walitaka kufanya nini? Wanajifanya wanashika sabato, wanashika sabato Na hii hiyo ya kushika sana. Mungu huyo huyo, sheria hiyo ya Musa ilisema usiue. Wao walitafuta kufanya nini? Wakati huo huo wanaitetea amri ya Mungu, wanaita Mungu wao. Biblia inasema shetani ni muuaji. Amen. Maana hawa wote wanaotafuta kumuua Yesu walikuwa ni watoto wa nani? Hiyo ni ishara ya pili. Amen. Kwamba hiyo ni imani potofu.